Mnamjua Pastor Edmund? Wangapi mnamjua? Ehe. Mimi nimekemea pepo, limenishinda. Pastor Edmund anakuja, hatumii nguvu. Yaani jamaa alivyo, natamani niseme alivyo na dharau, lakini haikuwa dharau. Yaani ilikuwa ni ukomavu wa kiroho. Yaani jamaa alivyo na ukomavu wa kiroho, hata hangaiki. Jamaa anavua tu kiatu, wa. Anamtupia pepo pale, wa. Anaendelea, ndio prophet, kazi ya Mungu inaendaje? Just imagine that. Ndio prophet, kazi ya Mungu inaendaje? Yaani pepo linahangaika na kiatu kule, hageuki, haangalii. Wewe mwenyewe mmekemea. Kumbuka Pastor Edmund alikuwa asomi chuo. Mimi ni mwenyekiti wa Kasfeta, chuo cha St. Joseph mnakijua wengine. Tumemuita kama expert wa kukemea mapepo. Tumemuomba, brother, kuna mtu mmoja amelipuka mapepo hapa, njoo tusaidie. Kaja, anakuja anamwangalia tu pale anasema, ah, hamna shida prophet. Wow. Anatupa kiatu pale. Ndio prophet, huduma inaendaje? Unaanza kujibu, Mungu ni mwema, lakini unaangalia, tushukuru nimekuita ukemee pepo ndio unaacha kiatu. Natoka, natoka. Akilisaidia sana anasema tu, sasa hivi. Baada ya muda unashangaa tu, shwi, mtu amesimama ndio huyu anamletea pasa kiatu. Hakuna time. Sasa wewe unadhani nikitoka hapa nafanyaje? Unadhani nitasema Baba Mungu asante? No, nikienda pale, baba, nimekuja kwako, nimefunga, nimeomba Baba, naomba neema yako, naomba upako wako je ndani yangu. Nilivyokuwa nikaambiwa upako hauongezeki. Upako ulioingia ndani yako ndio huo huo. Kinachokuwa ni nini? Ni wewe. Wewe ndio unatakiwa ukue, upako ni huo huo. Kwa hiyo saa nyingine unaingia mbele za Mungu kwa hasira. Wewe uje kuona kwa mfano mimi naenda siku moja nimeenda shule kuomba kazi. Mimi ni mwalimu by professional. Nimeenda kuomba field. Eti mimi nimeokoka nikakataliwa. Alafu mataifa wakakubaliwa. Na tulishaaminishwa kwamba mlokole ukienda sehemu wewe una kibali cha Mungu. Huwezi kukataliwa. Imagine tumeaminishwa hivyo. Kwa nimefika pale nimeomba kusaidia, yani jamani silipwi. Naomba nije nifundishe hapa kwa mwezi wangu mmoja, wakuu wangu waje wanipitishe niende na maisha yangu. Amen. Amen, tumemaliza. Nikakataliwa. Nikatoka pale nje getini nikakunguta hivi. Nikatumia maandiko, Baba ulisema tukienda mahali tukikataliwa tukungute mavumbi tuondoke zetu. Baba, lakini mimi nitakuja kufanya kazi kwenye shule siku moja katika jina la Yesu. Katamka nikaondoka zangu. Nikapata shule ya kufundisha Tanga huko. Nikafanya field nikamaliza. Nilivyorudi nikasema pale pale nilipokataliwa naenda tena. Nikaenda. Kufika pale nikajieleza mimi nimeokoka. Ni mtumishi wa Mungu lakini kwa sasa sina hela ya speaker. Angalia ujanja wangu ulioingia nao. Na baada ya kuchunguza kwamba mwenye shule ni Mkristo. Sina la speaker. Kwa nini mama nifanye kwanza kazi, nipate la speaker nikamtumikie Mungu. Safi safi. Nikapewa mkataba. Mwaka wa kwanza ukaisha. Nikapewa miaka miwili. Naingia darasani sasa. Wa, mapepo yanalipuka wanafunzi. Wanapelekea wazazi taarifa. Kuna mwalimu akiingia darasani, mapepo yanalipuka. Kwa hiyo maana yake anakemea mapepo, wazazi wakaanza kuraise. Hiyo shule ya dini, sio nini? Bosi akaniita akaniambia, mtumishi, ulisema unataka hela speaker, umepata hujapata? Mama nimepata. Sasa mtumishi, hii sio kanisa, hii ni shule. Mambo ya kuingia darasani na kukemea mapepo, a. Unadaiwa shilingi ngapi? Nachukua mkopo kanunua pikipiki kiasi fulani. Umesamehewa deni na nyingine hii hapa. Safari njema baba. Lakini nilivyoondoka nifanyaje? Na nikatamka maneno. Na nilipotoka sikuomba kwa hasira. Nilipoenda kwa sikuomba kwa hasira. Yaani nilikumbuka tu maneno nikatamka nikaondoka zangu. Lakini ingekuwa kama enzi hizo kabla sijakuwa. Baba, eti naenda kuomba ukumbi nifanye huduma na kataliwa kwa sababu nina ndogo. Nikitoka hapo, Baba umesema fedha na dhahabu ni mali yako. Mbona sasa umenikataa Bwana? Hizi mali si zako na hizi kazi yako, si ungeongea naye? Mungu anasemaje? Uchanga dogo kuwa. Sasa hivi tu kwenye holi hili kubwa hata watu wa kukaa si hamna. Sasa maturity. Amen. Amen. Andika tu nisikuchelewesha, andika somo la leo hapa. Wa shakaya taya. Yakaratos vila talabaya tusikia. Kaa vizuri, nikushushie kodi za rohoni. Sema amen. Andika kitu cha somo kisemacho faida za kutembea kwenye uwepo wa Mungu. Faida za kutembea kwenye uwepo wa Mungu.